Unajua kwenye TZ kuna soko sana ukitumia Kiswahili kwenye video zako, kwa sababu channel nyingi ambazo zina haya mambo yote, channel nyingi za Kiingereza zipo tayari. Kwa hiyo inakuwa soko lipo jepesi sana ukitumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu watazamaji wa Kiswahili pia wanataka, wanaotumia Kiswahili pia wanataka kuangalia content za hivyo. Lakini pia mbali na watazamaji wa Kiswahili, Kiswahili kinakuwa, kwa hiyo utakuwa unaangaliwa na watu wengi Afrika na duniani kwa kutengeneza, na watu wengi wanatamani kujifunza lugha, unajua. Alafu pia channel ya kujifunza lugha pia inafaa, ya kufundisha Kiswahili. Kuna wengi wana channel labda ya kufundisha Kiingereza kwa waongeaji wa Kiswahili au kufundisha Kiswahili kwa waongeaji wa Kiingereza. Zina market. Channel nyingine ni kuweka maneno ya nyimbo, lyrics zile. Kwa hiyo kuna nyimbo imetolewa, wewe unaweka lyrics, au kuna nyimbo ya Kiingereza wewe unaweka lyrics za Kiswahili. Kwa hiyo kwa mfano kuitafsiri kwamba hii hapa anavyoongea hivi